Mwenyewe mpaka dakika hii bado sijamsoma, ila naona kashapotea katika ramani tupo nayo.
Ye mwenyewe alikuwa ajui kama mimi namfukuzia tu, unafikiri mimi na mapenzi ya dhati? Basi mimi nataka tu mambo yangu ya nikisha mchunje tu yule mba mbona safari anayo
Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
tena, namvizi nikimchunje nimpate na mimba aende nyumbani kwao.
Kwa hiyo jirani yako ukimpata tu unamgonga, shughuli imeisha.
Yaani imeisha. Unafikiri sisi wanaume sisi si nani vidume tunaelewana?
Ah, hivi au sio?
Nikisha mjaza mimba tu yule mwenzako natoroka pale, kwa sababu kodi yenyewe nadaiwa kidogo sana. Natoroka zangu. Oi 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 oi. Ai ai ai. Maji ya kunywa hapo.
Sikia nyau, kwa ushauri tu kabla sijakubadilikia rangi yangu ya pili, kwa ingia ndani mdogo mdogo katafuta usingizi ulale.
Wapi?
Eh?
Ndani wapi?
Huko mtaa wa pili uliposema. Wewe unakaa mtaa wa pili?
Mimi nakaa mbali hapa, lazima nichukue boda boda hapa. Ah, uone fiki nafika leo kule. Maana yake nizunguke kule njia ya mkato kule, au mpigeni simu anifuate yule mwanamke, rafiki ananipenda yule. Mpigeni simu anifuate. Wanamuita clown, clown. Mtu wewe, mtu una akili za kutimamu. Unaitwa jina la gari, unasema clown.
Kesi yenu ishakuwa ngumu, mimi siingilii.
Alinipige pige mabuti kule na nikataza usiingize wanawake. Mara hivi hivi na hivi, ovyo kabisa mwanamke mwenye baya. Weupe tu ndio unamsaidia.
Ah, Mweupe ila mbaya au vipi?
Mpigeni simu. Vibaya tu, siku nyingine linaweza kusuka rasta hivi, linaachia huku, wanakuja wauni pale nyumbani, wanamshika shika makalio yani.
Sikia mwanangu, mimi na huyu najua nitamalizana naye vipi. Nitagumiana naye tu buba, si unajua. Hapa nyewe kashanrushia kwanza.
Hi.
Oya jirani wa mtaa wa pili.
Eh?
Eh, mimi niko zangu hapo kwangu.
Haina noma mwanangu.
Oa, ngilinganga hivi.
Yule demu wako bado unaye?
Eh, demu wangu bado yupo naye bwana, nashukuru.
Eh. Basi ile ile mwanangu kimkama tumkamie.
Kwa hiyo umesema huyo clown yani umpendi kabisa. Shida yako mtie mimba tu.
Yaani kimsweka mimba tunakimbilia zangu Ifakara.
Sawa baba, jitahidi eh.
Eh, nganganga mwanetu.
Ah. Mimi niko ndani mwanangu.
Baridi.
Ah, ndio hivyo bwana.
Sasa hapa tarehe 24 niende Mikumi pale nikatambulishe matisheti ya mimi sio tozi, brand yangu mpya. Wakali wote watakuwepo. Clown akosi hapa, Dogo Disemba akosi, Muntadi akosi.
Sadari, wewe umeolewa?
Naam?
Yaani wewe umeolewa una mume wako?
Eh, nimeolewa na watoto wawili na mume wangu yupo ndani.
Ah, ndio maana maziwa amelala. Nikaa nafikiri wewe maziwa anaweza kukulala, kumbe umeshakunjuja.
Sasa kuna pointi nitakuja kukupiga.
Wapambe tusiwakubali,
Mimi nawe tushikamane,
tusisikilize uzushi.
nia yao tufarakane.
Sheri wangu weki mwana,
Nataka tufunge ndoa,
unizalie na wana.
nataka kunioa.
Ni kama niliruka majivu na kukanyaga moto, matusi na kunifezesha ikawa malipo ya pendo langu kwako. Mbele za watu nikapiga goti, nikaweka pete ya uchumba kwenye kidole chako. Kumbe ulikuwa chupa ukang'aa kwenye jua kali, nikaganda masi nikapenda.
Naona wenyewe mpo mnabibishana. Haya, wewe mwanao umefanya tuondoke.
Sasa mke wangu, hata hujajua shida ni nini ambayo imenifanya mimi nikae hapo naambia tuondoke, tunaenda wapi? Eh? Mimi kweli nilikuwa nakuja huku. Ila bi mdogo hapa akanipigia simu akanambia anajisikia vibaya, nichukulie Panadol niletee. Nikawa nimemletea.
Kwa hiyo kama anaumwa wewe ni nani yake yani? Ndo nesi, ndo dokta au wewe mwanaume usitaki kunipanda kichwani. Haya, tuondoke.
Ndiyo mke mwenza, nilimwambia aje kwa sababu naumwa.
Wewe kelele wewe. Umekaa hapo tunabana kwa nimekaa hapa naumwa. Unaumwa nini wewe? Eh? Sitaki nikiwa naongea na mume wangu huo unadakia dakia maneno, sawa? Hujui mimi na huyu tulipotoka dada, sawa? Kaa kwa kutulia. Afu wewe usinitizame. Hii ni zamu yangu. Umekaa tu hapa mnaimba imba kama studio humu ndani.
Hauoni haya? Naomba tuondoke sasa hivi.
Kuhusu zamu najua na utaratibu, mbona nilikuwa njiani nakuja huko kwako. Sema sasa alivyonipa hizi taarifa za kwamba anaumwa nikaona nimletee dawa kwanza afu ndo nije.
Niko lele lele mama la mama kama unavyoniona. We baba, si ulipanga zamu huku tatu, huku tatu. Leo inakuwaje upo huko? Eh? Ina maana mwenzangu unataka kumuongezea tatu ziwe sita.
Siku sita we siku tatu kivipi yani? Si leo ndo nilikuwa nakuja, hizo siku sita zimeingilianaje hapo?
Usinikodolee mimi macho yako. Naomba tuondoke sasa hivi nyumbani.
Sijakataa kwenda kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko kwako. Ila kabla hatujaenda mke wangu sema hala.
Ala ya nyoko.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione naone wawivu, hiyo ndo nyota yangu. Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu jamani?
Mapigo anadunda kwa kasi napanda BP, nashindwa kuemama na pumzi na nibana. Kama ukivuta subira we unapata TB, siponi maana kwake nishavuta sana. Najionea machenga chenga siwazi sifikiri, kila kukichwa kwangu afadhali ya jana. Moyo waja upiga konde kaupiga kajetili, kapanga kuwaja panga kunikanya. Kama ugonjwa mapenzi ukinywa pombe unasahau, wetanipe balimi. Vipi beach boy? Mbona kama hivyo nakimbia kimbia kama umekimbizwa na ng'ombe babu?
Yaani mwanangu wewe acha tu. Uko vurugu tu varangati. Nimekutana na beach boy mmoja mwanangu kaleta dharau. Oa ananikanda kama mwana kumzaa yani. Oa afu anijui wala nini?
Mchizi afu kukanyaga, uchawi nini?
Mwanangu iko hivi. Nilikuwa nimepoa mwanangu na mpenzi wangu kichochoroni. Si unajua? Mara ghafla akatokea mchizi, mimi simjui anijui. Mwana anakuja paa shangaa hii, anataka kumtolea namba mchumba. Oa, hapa ndo sokoni. Hapa hivi. Mimi namuuliza mchumba huyu nani? Anaambia mimi mume wangu. Hii mume wake afu angalia mimi pale demu wangu kitambo. Kwa mwanangu mchizi kaleta dharau kanikanda kama mwana ya kumzaa yani. Navyo ninavyokuelekeza fezea kanikimbiza huko wani dharau.
Mary tula pesa pataha he. Nisikilize meneja Kibichwa. Huyo mshamba mpaka dakika hii kashaleta dharau. Huyo tozi mpaka dakika hii kashazingua. Alafu anabidi ajue sema tozi sio jamii yetu. Oya meneja, usichukulie unyonge, tumfuate twende tukamuumize. Mimi dharau sipendi kabisa.
Oa, kama unavyojua mimi mwenyewe sio kinyonge. Ila sasa hilo jitu lenyewe limepanda hewani kama ile movie ya Jaki na majitu. Yaani jitu lenyewe ndo liko hivyo. Oa kabisa dharau mwanangu nimeacha ndala mwanao.
Huyo mimi namuumiza, yeye anajikuta toru kama nani? Anajikuta Alika, anajikuta King Kong.
Da. Fezea mwanangu, kama unavyojua hapa kitaa changu hiki hapa, kanikimbiza mwanangu, aliletea dharau. Afu kama unavyojua mimi meneja mkubwa, meneja Kibichwa. Oa, hivyo najua mwanangu mimi naika wapi sura yangu mwanangu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Niachie mchongo mimi. Si umenipa mchongo? Ngoja nikatimize mchongo. Matozi sio jamii yetu.
Ehe, mwenzangu nataka nikusaidie nini?
Yaani shoga yangu, hapa ninachokiomba unistiri ni hata siku mbili tatu hizi. Maana mwanaume wangu kanifumania, tena kanifumania hivi macho macho. Bwana angekuwa kahadisiwa, nikienda nyumbani ataniua ninavyokuambia.
Hilo lako dada, langu mimi limeshapita. Hapo hapo kwenye msaada, mimi siwezi kukusaidia chochote ndugu yangu, maana mwanaume wako namjua. Juzi kati kaja hapo kanaanzishia vurumai, kisa tu kukopesha wewe kijola. Haya akisikia nimekusaidia kwa nyumbani kwangu, tunataka mimi nipigwe, sitaki matatizo.
Sasa shoga yangu kama hujanisaidia unafikiri mimi atanisaidia nani eh? Wewe ndo shoga yangu, ndo ndugu wangu, ndo kila kitu. Hebu nistiri kwanza kwa siku mbili tatu mzako nitadhalilika.
Mwanaume wako unamjua vizuri alivyokuwa mtata. Mtaa mzima wanamjua kwa ukorofi wake. Mimi sitaki kutafutia matatizo na yule mtu mwenye miraba 20. Sitaki kabisa, naomba tu uende tu.
Sasa wewe kidawa, kwani wewe mume wangu ule hujamzoea tu? Eh? Tangu ulipoanza kumjua yule ndio yuko vile vile makasiriko muda wote. Wewe hujamzoea tu yule.
Hivi nadhani yule mume anazoeleka.
Wewe tu mkeo umeshindwa kumzoea, mimi mtu baki ndo nitamzoea. Dada sitaki matatizo. Kwanza hakuna mtu anayezoea kipigo.
Kidawa. Hivi kumbe upo serious eh? Kumbuka mimi na wewe tumefanya mambo mangapi shoga yangu. Kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi? Leo hii unanikataa kama unijui. Hebu acha utani bwana.
Uende ndani wapi? Sitaki matatizo ndani kwangu, nishakwambia ondoka Lulu. Sijui unanielewa, mimi sitaki nije kupigwa humu. Sitaki makosa ya kujitafutia. Naomba uondoke.
Kwa hiyo upo tayari mimi nizalilike? Eh? Yaani upo tayari kabisa kuniona mimi shoga yako nateseka ikiwa na wewe upo Kidawa kweli? Sijakuzoea hivyo. Wewe sio kunifanya mimi hivi.
Haijalishi tumetoka wapi. Juzi kati mmekuja kunianzishia vurumai hapa, hukunipigia simu, hukunijulia hali wala hukuja nyumbani. Leo umeshalivurumua kulivurumua ndio unaifanya mimi kunijua, sitaki. Kwanza wewe na mumeo lenu moja. Naomba uondoke kabisa. Sitaki kuja kunipoza. Sijui unanielewa, toka. Sitaki hata kukuona katika nyumba yangu, sitaki. Usiniletee matatizo kabisa.
Kidawa. Kidawa leo kunifukuza mimi leo. Yaani wapo kunifanya mimi hivi lakini sio wewe shoga yangu. Sema sawa, hamna shida.
Oa, dogo, mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Oa wewe si unajikuta namba? Ile deo umenikuta umenibaruza ukajikuta umenibahatisha au sio? Asa leo nimekuletea kidali huyu hapa. Afu kama unavyojua mimi hapa mtaani mimi mtu mkubwa. Hata sijui dogo kuadabishe. Oa, kidali muonyesha action.
Kibichwa taratibu bwana. Kidali kwa kidali kipi? Unavyoona mimi naingia hapa. Mimi sio kidali blaza, mimi kidali michambo. Afu tulikosea njia. Vipi hizo hela za rambirambi tutaenda kuchukua mtaa gani? Kule mbele au huku?
Afu niambieni kitu nyinyi maboya. Hapa nilikuwa nimetoka naenda kumtafuta mke wangu na sijui nampata wapi. Kwa hiyo kama mmekuja kujichanganya tu. Na kisha mtu ambaye namtafuta sana kudadeki ni wewe mtoto wewe. Naona leo umekuja tena. Nitakachokufanya ni leo hutaamini. Na ule kuja naye nani? Eh? Huyu mbona katika watoto 2000 hata hayupo? Au ni mtu ambaye kasauliwa kipindi cha Yesu ndo kaja leo? Yaani wewe leo nitakukongota, nitakutwanga. Mke wangu uko wapi boya?
Hii huyu vipi? Mbona unauza habari ya mke wako wakati mwenyewe namtafuta demu wangu? Wewe mwenyewe demu wangu uko wapi? La sivyo, wewe wadogo unambaruza huyo, asipoonyesha demu wangu uko wapi. Toa namba.
Sasa nimtolee namba gani wakati mtu wenyewe kwenye 32 hayupo, kuna 45 hayupo, yupo kwenye 210 sijui 300 3000. Oya, kibichwa hii issue mimi siwezi. Mimi nilikwambia twende tukaangalie mtu wenyewe anawezeka, kumbe hawezekani. Blaza, kwani alimpiga ni mdogo wako au wewe?
Achana na masuala ya kumpiga wala mdogo wangu. Ubwege nimemfumania na mke wangu afu mpaka sasa hivi mke wangu hayuko nyumbani. Kwa hapa mkijichanganya kwanza hapa ondoki mtu. Na mkijichanganya wajinga na wao wanyote nawaambia yani. Naondoka na wewe, naondoka na wewe.
Mimi nahusiana vipi na hivyo vitu? Sijui masuala ya mke wala ya mume.
Mungu wangu leo kichwa mbaya niponza mimi. Bila kuomba tuondoke hapa na sielewi, najisikia haja zote mkojo mimi. Mbele tu.
Wewe bwege, hapa usijifanye unalia. Ugomvi umeshauvagaa na utamalizana nao. Kaa kimya, kaa kwa kutulia. Wewe nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Oa dogo, kama kawaida, no kulialia. Hapa kwetu ni no nizamu ya uoga uoga. Kama unavyojua, yani wewe jeshi langu na kuaminia, sikupingi hata kidogo. Unamuona sasa huyu? Huyu tozi. Alafu sasa kama unavyojua, sisi matozi sio jamii yetu, tunabaruza, tunakinda na kuponda. Kama unavyojua, na kuaminia jeshi langu, mtolee namba.
Sasa nimekuambia namba gani nimweke huyu mtu aeleweki namba ngapi? Wewe 45 au 32?
Wewe. Njoo hapo. Mpumbavu wewe. Siku nyingine ukiambiwa uende kwenye ugomvi, wewe unajifikiria. Unatembea na vijiti. Wewe unajua vibiriti vya nini mdogo wangu? Hivi sisi tukiwa polini hivi, tunakuwa tunapika sasa wewe leo. Wewe leo mimi nakukaanga kubaba.
Mtume!
Tulia mpumbavu. Tulia bwege.
Umekatazwa!
Tulia mjinga nikuchome. Ubwege wewe. Hapo siku nyingine rudia tena mdogo wangu. Wewe tumwa tumwa tu kwenye ugomvi afu nawe uende. Boya wewe.
Ehe. Ama kweli nimeamini kumbe kuna siku na siku zake. Hapa nimetoka kukutafuta kwa bi mdogo na nilikuwa naelekea kwa bi mkubwa baada ya kuukosa huko. Shemeji, unawezaje kumleta mgeni nyumbani kwangu aishi na mke wangu hali ya kuwa unajua mimi nilikuwa sipo na mgeni mwenyewe mwanaume? Eh? Je, kama angeweza kumfanyia kitu kibaya kwa wakati ambao mimi nilikuwa sipo, akambaka, akamfanyia matendo yoyote yale ya ovyo, ingekuwaje hapo?
Kwanza, ni nani aliyokupa mamlaka wewe ya kwenda kwa bi mkubwa au bi mdogo bila taarifa yangu mimi? Wewe hujui utaratibu wangu mimi?
Mara ngapi nakataa kwangu, usitaki mtu aende bila kunipigia simu. Wewe ulikuwa unaenda kama nani? Wewe nani?
Nasikia raha mie wajua kunkosha. Kumbe wewe mimi kwenda kule kwa bi mdogo imekuumiza sana, lakini wewe kumleta mgeni nyumbani kwangu haijakuumiza hata kidogo, unachukulia kawaida, sio?
Kwa hiyo nikuulize kitu labda. Kati ya wewe na mimi, nani ana uchungu zaidi wa yule mwanamke pale? Huyo ambao wewe unamuita mkeo ambao ni mdogo wangu mimi. Mpaka unaanza kuropoka, unaanza kuongea vitu ambavyo haviingii akilini kwamba nimeleta kibaka pale nyumbani. Wewe sio kibaka.
Shem, sasa huko unafika mbali. Asa huyo ndugu yako kumwamini kwako wewe isiwe sababu ya kumleta pale nyumbani kwangu. Kwa ulikosa sehemu nyingine yoyote ile ya kumpeleka. Si ungempeleka hata kwa mke mdogo ama mke mkubwa. Kwa nini kumpeleka kule ukamleta kwangu tena kwa dharau zaidi? Haukutaka kunipigia hata simu. Aisee shemeji, unanikosea sana.
Ndio hivyo mzee wangu. Siku zote wahenga wanasema mchuma janga hula na wakwao. Sasa ninavyomtizama huyu ndugu yenu, hili janga anataka waletee hapa nyumbani kwenu.
Bwana Mjuba, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Maana umekuwa na maneno mengi kutushinda hata wahenga wenyewe.
Iko hivi. Mzee wangu, mimi jana wakati narudi nyumbani kwangu nimemfuma mtoto wako akiwa anamshikashika mapaja mke wangu kwa kisingizio kwamba sijui anampaka kucha, sijui anampaka rangi. Mimi kile kitendo kimeniuma sana, na ukizingatia unajua kabisa uchungu wa mke aujuao yeye mume. Sasa ninachotaka kujua ni jambo moja, kwamba hiyo michezo mnamtuma mtoto wenu aje kuifanya kwenye nyumba za wanyonge kwa sababu nyinyi ni viongozi au vipi?
La haula. Anamshika mapaja ndani mwako. Yaani unamaanisha mwanangu huyu Keni?
Ndio huyo huyo mwingine yupi sasa? Huyo huyo Keni mweupe kama papai lilooza. Jana nimemfuma kwa macho yangu akiwa anamshikashika mke wangu na mzee wangu. Bahati yake tu mtoto wenu jana nilikuwa nimeamka na mudi nzuri. La sivyo mimi leo nilikuwa napata kesi.
Wewe nani anayekutambua wewe? Wewe si kama mvuvi tu unazurura zurura tu. Tumekupa msaada wa maisha, msaada wa kupunguza vichupa vyako binafsi. Alafu unaanza kutuona sisi wa nini, si ndio? Kwanza nilimpa taarifa mkeo, nikamwambia huyu bwana akirudi na shida naye na kesi na yeye. Nashangaa wewe ndio unakuja kunisomea. Wewe ni wa kunisomea mimi kesi wewe? Una buku kwanza hapo unipe? Huna. Unanuka haja kubwa. Nani asiyokujua? Huna chochote unachojivunia mjini hapa. Kazi yako yenyewe haijulikani. Nisikize nikwambie, taarifa zako ninazo. Hilo swala la kuwa unampiga mdogo wangu pale nyumbani kwenye nyumba ya ulisi, koma. Tena komea juu sio chini. Chini kumejaa. Sio kama mnanielewa? Chini kumefanyaje? Kumejaa. Kama unajikuta wewe ni kidume kweli mwanaume, naomba toka hapa kanunue viwanja, bado vipo. Sawa? Ukikosa viwanja nenda kachukua hata eneo lolote lile la makaburi, safisha, jenga, mchukue mkeo mwende mkaishi huko. Ndio uanze hizo tabia zako za kuwa unapiga piga.
Kwa hiyo wewe aliyekuambia mimi nampiga dada yako nani? Alafu inatakiwa ujue, sio kila sauti ya mwanamke akilia basi inaashiria maumivu ya mwili. Sauti nyingine zinaashiria maumivu ya moyo. Wewe kama mwanaume inatakiwa utumie definition kichwani kulijua hilo.
Unasikia ulivyo nadharau? Wewe jamaa unadharau sana, si ndio? Kwa hiyo mimi ndo nashindwa kujua sauti ya raha na sauti ya maumivu.
Bwana Mjuba, kwanza hilo swala la kusema tunamtuma sisi Keni toa. Mimi nilitegemea kwa kumkuta Keni yupo anamshikashika mke wako mapaja, mara amemgeuza huku amemgeuza huku, sikutegemea ulete taarifa ya kulalamika hapa. Mimi nilitegemea taarifa utakayoleta hapa kwamba umeshamkatakata, umempiga, yupo hospitali, yupo ICU, yupo mochwari, sisi twende tukachukue maiti. Unaleta taarifa ya malalamiko. Na nikwambie tu nikutoe hofu kwamba yule mtoto hata hapa ndani mimi kashanishinda. Kiufupi kashindikana. Kwa kama unaweza wewe kanda kandika, piga pigiza mpaka kieleweke. Wanakuambia kimbia shule tukutane kwenye elimu dunia. Na mimi kihangaiko ndo kilanja mwenyewe kaka mkuu.
Siku zote wanasema kwamba asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu mwenyewe ndo mimi na kwenda kumfunza. Si mmesema amepinda? Si mnadai kwamba nyinyi ameshindikana? Sasa ninakwenda kumnyosha.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha. Yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo. Wivu, wivu, za wivu, utaniua mimi mwana wa mwenzi. Wivu, wivu, za punguza wivu, wivu, mwenzako nitakufa. Oh.
Kupenda ndo.